Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Koba TV? Karibu sana na asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi, na nikuhakikishie tu kwamba umechagua sehemu ambayo ni sahihi sana hasa katika masuala ya michezo na burudani. Nikukumbushe tu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zile ambazo tunakuwa tunakuwekea katika channel hii. Ebana, leo tumekusogezea taarifa moja ambayo inahusu mcharurano katika masuala ya kimpira zaidi, na hii inamhusisha msemaji wa Da Young Africans Haji Sunday Manara pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa namzungumzia Madam CEO Barbara Gonzalez. Nini kimetokea? Endelea kuwa nami, nitakusogezea kile ambacho kimetokea. Ikiwa ni muda mfupi baada ya kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen kuweka kikosi chake hadharani cha timu ya taifa ya Tanzania, Madam CEO yeye alitumia ukurasa wake wa Twitter kujisifia kwamba klabu ya Simba ndio klabu ambayo imetoa wachezaji wengi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Madam CEO kwenye ukurasa wake wa Twitter aliandika hivi: over one third, akaweka mabano hapo, 36% of the Tanzania national team is Simba Sports Club, 9 players out of 25. Akaendelea akaorodhesha hapo ambao wamechaguliwa: two goalkeepers, one central defender, one left back, one right back, two midfielders and two strikers. Madam CEO alimaliza hivyo akiwa pia alitupia picha ya kikosi ambacho Kim Poulsen alikiweka hadharani. Basi kupitia posti hiyo, afisa habari wa Da Young Africans Haji Sunday Manara na yeye alitumia ukurasa wake wa Instagram kumjibu Madam CEO. Kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara aliandika maneno yafuatayo. Akaanza kwa kusema, kuna vitu unapokuwa kiongozi hupaswi kusema, inaleta ukakasi na ni ushamba. Usimba na uyanga kwenye timu ya taifa ni sumu kubwa kwenye maendeleo ya hii timu. Tumekuwa tunaleta utimu hadi kwenye national team na imetugharimu kwa muda mrefu mno. Mengine tuachie washabiki oyaoya wa mtaani ambao kwao kila kitu ni kubishana tu, lakini unapokuwa kiongozi kuna vitu hupaswi hata kuvifikiria. Last game wachezaji wengi waliocheza Taifa Stars walitoka Yanga na hatukuona kiongozi yeyote wa klabu akitamba kwa hilo. Kozi wanapokuwa pale wote wanakuwa wawakilishi wa nchi. Haji Sunday Manara anaendelea kwa kusema timu yenyewe haipati mashabiki wengi wa kuisapoti uwanjani, kisha kiongozi wa klabu unaleta ushabiki kisa wachezaji wa timu yako wamechaguliwa wengi. Utajisikiaje kuona mchezaji wa timu yako akizomewa uwanjani na shabiki wa klabu nyingine? Na hilo utakuwa hujasababisha wewe kwa kuandika ujinga kama huo. Manara anaendelea kwa kusema ni ile basi tu, mengine hatutaki kusema. Katika hao tisa kuna wengine hata game moja hawajacheza msimu huu. Inashangaza hata imekuwaje waitwe kwenye timu ya taifa. Manara anamaliza kwa kuuliza, je, tukubaliane kuwa tarehe 13 iliyofungwa na kina Mayele ilikuwa ni timu ya taifa? E bana, huyo ni msemaji wa Da Young Africans ambaye kwa sasa yupo katika adhabu ya miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 kwa kile ambacho kilitafsiriwa kutoa lugha chafu kwa kiongozi Wallace Karia. E bana, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa baina ya wahasimu hawa wa jadi. Wakati huo timu ya Tanzania leo hii imemaliza mchezo wake jioni hii kwa kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya wageni wao Uganda The Cranes. Goli lilifungwa dakika ya 87 na mchezaji Wonder Kid Travis Mutyaba kwa mkwaju mkali sana ambao ulimwacha Aishi Salum Manula akitoa macho tu. Lakini nikuibie ka ubuyu kidogo kwa kikosi ambacho kimeanza leo cha timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji wengi walionekana ni wachezaji ambao wametoka katika klabu ya Da Young Africans. Sasa sijajua kama katika hili Manara anaweza akaandika kingine au akasema kingine, kwa sababu Madam CEO yeye alijisifia kwamba timu yake imetoa wachezaji wengi, lakini ukiangalia katika kikosi wachezaji wengi wametoka upande wa pili. E bana, basi hayo tuiache kapuni. Ni hicho ambacho kimetokea kuelekea katika mchezo wa Kimataifa wa Tanzania dhidi ya Uganda ambao umemalizika muda huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Taifa Stars kupoteza kwa goli 1-0, na mchezo wa marudiano kati yao utakuwa ni tarehe 3 Septemba mwaka 2022. Bila shaka itakuwa ni Jumamosi. Acha tuone kama Taifa Stars wataweza kujikwamua kutoka katika hicho kitanzi ambacho tayari wametanguliwa kwa goli 1, kwa sababu mshindi wa jumla ndio ambaye anapata nafasi ya kwenda katika mashindano ya CHAN. Bana, hicho ndio ambacho kimetokea au kimeendelea kuvuta hisia za wapenzi wa soka la Tanzania. Unaweza ukashusha komenti yako hapo, ukatoa maoni yako juu ya hiki ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kumjibu mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Je, Madam CEO alikuwa sahihi kuandika kile ambacho amekiandika? Na je, Manara yuko sahihi kumjibu Madam CEO kwa kile ambacho amekiandika? Mimi sijui, nasubiri maoni yako ili tuweze kujifunza kwa pamoja, kwa sababu hii ni timu yetu kivyetu vyetu. Bana, nikukumbushe tu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho tunakiweka hapa. Shout out kwako, mimi naitwa Koba OG Koba Original, Eric Faulens. Bye bye.